Iko maji huko
They also have water there.
ya uzima,
The living water.
si maji hivi hivi.
It's not just an ordinary water.
Ndio upate hiyo maji ni 500.
That water is 500 shillings.
Hata mimi nataka niende kuchota huko chini nianze kuuza.
I also want to go and draw some and start selling.
My friend, hata kunywa maji ya uzima chupa 5.
My friend, even if you can take the living water 5 bottles and you have unforgiveness in your heart,
Lakini uko na unforgiveness, your prayers cannot be answered.
maombi yako haiwezi kujibiwa.
It is a hindrance to prayer.
Ni kizuizi kwa maombi.
Another thing, it is lack of persistence.
Ingine ni kukosa kuendelea.
Lack of persistence in prayer.
Kosa kuendelea katika maombi.
Luke 18 verse 1.
Luka 18 mstari wa kwanza.
Hiyo ni number 6.
Hiyo ni nambari ya 6.
That is hindrance number 6. So I don't know if anybody is interested to write, but it's okay. Whether you are writing or not, it's okay. Let me see Luke chapter 18, sema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Luke chapter 18 verse 1.
Luka 18 mstari wa kwanza.
Nasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Zote.
If you want to get the story, go ahead and read. You don't have time to read. But it gives the story of a woman who was a widow, and she went to an ungodly lawyer,
Napeana historia ya mwanamke ambaye alikuwa mjane na akaenda kwa yule judge ama mhukumu.
judge, yes. So she kept going and going and going and going until the judge said, though I don't fear man nor God, but because of the persistence of this woman, I'll give her.
Aliweza kuenda na kuenda na kuenda hadi yule hakimu akasema, hata kama simuogopi Mungu lakini nitampatia kwa sababu amezidi sana.
Yeah, even in chapter 11, we have a friend in the midnight. Another story.
Hata pia katika mstari 11 nasema tuko na ndugu ambaye aliweza kwenda wakati wa usiku,
Yes. Who came to his friend at night to borrow bread because of a visitor.
ambaye aliweza kwenda kwa rafiki yake kupokea mkate kwa sababu alikuwa na mgeni.
At midnight, the guys was asleep.
Katikati ya usiku watu walikuwa wamelala,
And this guy kept on knocking at the door
na huyu mtu akazidi kubisha mlango
and saying, please, give me a bread.
na akaweza kusema, tafadhali nipe mkate,
I pray, please, please, just a loaf of bread.
naomba tafadhali nipe tu mkate.
The Bible says, even though this man did not wake up because he is his friend,
Maandiko yanasema hata kama yule mtu alikuwa amelala kwa sababu ni rafiki yake,
he woke up and gave this guy bread because of his persistence.
aliamka na kumpa yule jamaa mkate kwa sababu aliendelea zaidi.
We need to pray persistently.
Tunahitaji kuomba kwa kuendelea.
We need to keep on praying.
Tunahitaji kuomba zaidi.
Let me give you the example of that lady who kept praying for 5 years.
Wacha niwaambie mfano yule mwanadada aliweza kuomba kwa miaka 5
And the mountain was removed.
na yule mlima ukang'oka.
You know, the mountain was removed physically.
Unajua mlima uliondolewa tu kwa hali ya kawaida.
There were tippers, there were bulldozers, and the excavators, which came and carried the mountain away.
Ulikuja, amen, ambaye ilikuja na kuweza kubeba huyo mlima mbali.
She was there praying every day in the morning for 5 good years.
Alikuwa pale akiomba kila siku asubuhi kwa miaka 5.
She persistently prayed.
Aliweza kuendelea kuomba.
Don't stop praying.
Wacha kuacha kuomba.
Keep praying.
Endelea kuomba.
Sasa unaomba kidogo alafu unawacha.
Usiombe ukikoma.
Alafu unasema ati umeomba.
Just pray a little bit, then you stop and you say you're praying.
Saa zingine ni kuendelea kuomba.
You need to persist in prayers.
Hiyo ni kizuizi ya watu kuendelea katika maombi.
That is a hindrance of people not to continue in prayer.
Ule mama alikuja tu na kuangalia asubuhi na kusema nilijua hutatoka.
That woman just came and said, I knew you will not move.
Na kwa sababu hiyo mlima ilibaki tu pale.
Because of that, that mountain just remained there forever.
Lakini angeendelea kuomba kitu ingefanyika.
But if she could persist in prayer, something could have happened.
Keep praying.
Endelea kuomba.
Persist in prayer.
Endelea kuomba.
Number 7,
Ya saba,
less prayer time.
Muda mchache wa kuomba.
Ehe, less prayer time.
Muda mchache wa kuomba.
Why so many people have very few hours to pray.
Watu wengine wana muda mchache sana wa kuomba.
That is, you are too busy to pray.
Maanisha uko busy zaidi, una shughuli zaidi ya kuomba.
You are just walking up and down. Let me tell you, chapter 26 of Matthew, I'll read verse 40.
Unazunguka tu huku na huku. Mathayo 26 tasoma mstari wa 40.
It says, verse 40, chapter 26 of Matthew,
Nasema Mathayo 28, 26
verse 40.
mstari wa 40.
Says, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu anakuja kwa wanafunzi wake, anapata wamelala.
Jesus is coming to his disciple and he found them asleep.
Anauliza, mbona you could not even pray with me for an hour?
Anauliza, hata hamngeomba nami kwa lisali moja?
Meaning Jesus had been praying for 1 hour.
Maanisha Yesu amekuwa akiomba kwa muda kwa lisali moja.
And this is Jesus.
Unajua huyu ni Yesu.
And he's praying for 1 hour.
Na anaomba kwa muda kwa lisali moja. Wewe ambaye ni wewe.
You pray for 5 minutes.
Wewe unaomba kwa dakika 5.
And you want that mountains will be moved in your life.
Na unataka milima iondoke kwa maisha yako.
And then nowadays people spend time on the phone.
Siku hizi watu wanachukua muda mrefu sana kwa simu.
Then they scroll the phone.
Kwa hivyo wanaweza kucheza na simu, wanasukuma tu simu na wakicheka tu na wakiweza kutabasamu na wakiendelea kusukuma tu na wakiendelea kucheka na wakiendelea kutabasamu.
Keep on scrolling the phone. And laughing. And smiling. And keep on scrolling. And they keep laughing. And they keep smiling. And then the bundles go out.
Alafu ili data zinaisha,
They okoa bundle.
wanaweza kuokoa jahazi.
Then they keep on scrolling.
Wanaendelea kusukuma tu, wanasukuma tu, wanacheka.
And they scroll. And they laugh. And then tell them to pray.
Alafu waambie waombe, wanachoka.
They get tired. The first 1 minute.
Wanaomba kwa dakika ya kwanza.
Dakika ya kwanza. Na hiyo ati hiyo si experiment tunahitaji. We don't need that experiment, Benson. We don't need to go to any info track or I don't know where they do experiment.
Hatuhitaji kwenda kwa mtandao wote na kufanya, tuko tu hapa kwenye Kamno.
We only need Kamno. We only need Kamno.
Tunahitaji tu Kamno peke yake.
When we are leading prayer here,
Wakati tunaomba hapa,
how long do you endure in prayer?
nyinyi mnaomba kwa muda gani?
How long do you endure in prayer?
Mnakaa kwa maombi kwa muda gani?
When we just pray here in the morning, some of you are purposely to becoming late to church
Wakati tunaomba tu hapa asubuhi. Wengine wetu tunachelewa kanisa kwa makusudi ili usiombe.
so that you don't pray. You don't want to pray.
Hautaki kuomba.
Even if we start prayer now,
Hata tukianza kuomba saa hii,
some people will go to the toilet.
watu wengine wataanza kuenda kule msalani.
Prayer. You are not persistent in prayer.
Maombi. Amuzidi kuomba.
Nafikiria mahali ninafika,
I think where I've reached,
kwa sababu sijafika 70 niwaambie msimame nikihubiri.
because I'm not 17, I'll tell you stand when I'm preaching.
Naona nikifika mahali nasema kabla uniambie nikuombee,
I am getting to a place before you tell me to pray for you.
nikupatenge saa 9 hapa kwa kanisa ukiomba.
Let me get you here at 3 in church praying.
Ndio mimi nikuje kuongezea kwa hiyo yako.
So that you come and add on your prayer.
Ama namna gani? Nataka ukujenge hapa saa 9, mimi ukiniambia nikuombee na kwambia tukutane kanisani saa 9.
I want, when you tell me to pray for you, I tell you, let's meet in church at 3 a.m.
Leo tunakutania hapa saa 9 na mimi nahakikisha ninakuja saa 8.
We meet here at 3 a.m. and I make sure I come here at 2 a.m.
So that you don't cheat that you nikikuja saa 10
Ili usiweze kudanganya useme nilikuwa mapema.
nakuja mapema mbele yako.
I come early before you.
1 hour before you come.
Lisali moja kabla wewe.
Ukikuja hapo unapata mataa zote zinawaka.
When you come, you just find every light is on.
Tuombe na wewe hapa mpaka asubuhi saa 1.
We pray with you until 7.
Nisikie ukiomba na mimi naombea kwa hii kona.
I hear you pray from the corner and me on the other side.
Mashetani zingine zinahitaji zisukumiwe kona ile na mwingine asukumie kona ile.
Some demons need to be pushed from every corner.
Mmoja tu akisukuma haziendi.
When one person pushes, it doesn't go.
Halo? Kwa sababu unahitaji pia na wewe Mungu akufunulie.
Because you also need a revelation from God.
Akufunulie ni shetani gani hii ambayo inakusumbua.
He needs to reveal to you what kind of demon is disturbing you.
Wewe uombi, unataka tu pastor aombe.
You don't pray and you want the pastor to pray for you.
Hapana, tukuje tuombe wote bwana.
We should pray together with you.
How long do you endure in prayer?
Muda gani unakaa kwa maombi?
How long do you endure in prayer?
Ni muda gani unakaa kwa maombi?
How many hours do you spend praying over your problem?
Ni masaa ngapi unachukua kuombea shida zako?
Kabla ufikirie kuenda kuombewa, take time and pray.
Before you think of being prayed for, chukua muda na kuomba.
Yesu akasema kwa sababu ya watu kutopenda maombi,
Jesus said because of people not loving prayer.
yaani roho inataka lakini mwili ni dhaifu.
Yani the spirit is willing, but the body is weak.
Mimi nifunge, we ukule.
I fast, you eat.
Hapana, let's work together.
We should pray together. Amen.
No, the church should work together.
Kanisa lazima lifanye kazi kwa umoja.
Even the early church, the Bible says,
Hata kanisa la kwanza maandiko yanasema
they spent time in prayer and the breaking of bread.
walichukua muda kwa kuomba na kwa kumega mkate, na vitu vilifanyika.
And things happened. The lame walked.
Viwete walitembea,
The dead were raised to life.
watu walifufuliwa kuwa hai,
The sick were cured of every manner of diseases.
wagonjwa walipona kwa magonjwa yote.
Because everybody was in prayer.
Maana.